Hello na karibu katika day 13 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said. Kama wewe ni mgeni, basi nimeanzisha mchezo wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu ni kurekodi video moja moja kwa siku 30 na kazi yako wewe ni kucomment chini kunambia video gani ni rekodi siku inayofuata. Kama comment yako itapata likes nyingi, nitarekodi video hiyo. Kwa hivyo kama hujashiriki bado, kwanza hakikisha unabofya kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kengele. Ikisha naomba ucomment video ijayo utapenda nizungumzie topic gani. So katika comment iliyopita iliyopata likes nyingi ni comment kutoka kwa Cleophas, naye ameandika, "Dokta, naomba video ijayo uongelee namna ya kujenga ujuzi wa information business, au kwa ufupi jinsi ya kujenga information business." Kabla sijaja huko, kwanza to define information business ni nini. So information business ni biashara ambayo una package taarifa na kuwauzia ile taarifa walengwa wako, na hiyo taarifa unaweza ukaipackage kwa njia tofauti. Kwa mfano sisi kampuni yetu Online Profits tuna package taarifa kama course, tunaipackage kama mentorship, tunaipackage kama coaching, tunaipackage kwa namna tofauti au video kama hii, ikisha tuna share kwa walengwa wetu. Information nyingine tunatoa bure na information nyingine tunakuwa tunalipwa. So that is information business. Na mbali na hapo, unaweza sometimes ukachanganya information na huduma ya biashara yako, au ukachanganya information na bidhaa, physical product, na ukatengeneza pesa. Na tunao wanafunzi wengi ambao wameweza kuchanganya information pamoja na huduma au information pamoja na bidhaa, na biashara zao zimeingiza zaidi ya milioni 5, milioni 10, 20. Tuna mwanafunzi juzi amevuka 30 million kwa mwezi. So that is information business. Sasa how do you make money na information business? So hili ndo swali ambalo limeulizwa. Zipo njia tatu ambazo unaweza ukafanya hivyo. Njia ya kwanza, unajiposition sokoni kama mtaalamu. So you are the expert. Kwa hivyo kama una taaluma fulani, kama labda umesomea jambo fulani au umeexperience jambo fulani, unaweza ukatumia ile taaluma ikisha ukaipackage ile taaluma yako kama information, aidha kama course au kama coaching, kama consulting, ukafanya consultation au kwa namna yoyote ile, ikisha ukauza ile information kwa walengwa wako. So tuchukulie mfano wewe umesomea masuala ya mahesabu, finance, ukaingia sokoni ukaona kuna tatizo la wamiliki wa makampuni kuweza kuweka mahesabu yao vizuri, na hiyo inawaletea tatizo moja kubwa, wanajikuta wana spend pesa nyingi katika ulipaji kodi. Kwa hivyo unaweza ukajiposition sokoni kuwa unawasaidia wamiliki wa makampuni kuweza kuokoa zaidi ya 30% wanazotumia katika ulipaji wa kodi. So that is one way kufanya. Au labda nikikupa mfano mwingine, na sio lazima uwe na degree uwe umesomea lile jambo. Inawezekana wewe ulikuwa ni mnene na umehangaika na unene kwa kipindi kirefu, ukatafuta information namna ya kupungua uzito, aidha umepata information online au umepata kocha ambayo amekupa ile information akakusaidia kupunguza uzito, na ukajua formula maalum ya kufuata kupungua uzito, tayari ushakuwa mtaalamu katika ile field. Kwa hivyo unaweza ukatumia ile knowledge yako ukaipackage, ukaamua kujiposition sokoni kama mtaalamu wa kuwasaidia watu kupungua uzito, pengine bila ya kufanya mazoezi, kwa sababu formula labda uliotumia wewe hujafanya mazoezi, and then ukaingia sokoni ukauza ile information. So that is one way ukajiposition kama mtaalamu. Njia ya tatu ya kujiposition kama mtaalamu, huna taaluma ya kitu chochote, lakini kuna topic unapenda kufuatilia. Unaanza kujenga ile taaluma, unaitesti kwako, ukaona okay, vitu fulani vinafanya kazi, au unaitesti kwa mtu mwingine ukaona inafanya kazi, then tayari wewe kwa namna moja au nyingine unayo taaluma. So kama wewe una information zaidi kuliko walengwa wako, basi wao wanakuona ni kama mtaalamu. Mwanafunzi wa darasa la pili ni mtaalamu kwa mwanafunzi wa darasa la kwanza, na yule mwanafunzi wa darasa la pili anaweza akamfundisha mwanafunzi wa darasa la kwanza kupata 100% katika mahesabu. Kwa hivyo kwake yule ni kama mtaalamu wa mahesabu, japokuwa hana degree ya mahesabu. Njia ya pili ya kujiposition sokoni ni kujiposition kama tunaita curator. Curator ni nani? Curator ni mtu ambaye si mtaalamu, lakini anatafuta information kwa wataalamu ikisha anaisambaza kwa watu wengine. Mfano mzuri wa curator ni nani? Ni mwandishi wa kitabu cha Think and Grow Rich.
Kile kitabu kimeuza sana kuliko kitabu chochote katika personal development. Lakini yule mtu mwenyewe alioandika kile kitabu, alivyoandika kile kitabu hakuwa tajiri. Sasa mtu unaweza ukasema huyu mtu sio tajiri, kwa nini nijifunze kutoka kwake? Unajifunza kutoka kwake kwa sababu alikuwa na access ya matajiri. Yule alikuwa na network ya matajiri. Kwa hivyo anaenda kwa matajiri, alikuwa anaenda kwa Henry Ford, alikuwa anaenda kwa Andrew Carnegie, na alikuwa anaenda sijui kwa Thomas Edison ambaye wanasema amevumbua light bulb. Wote hao walikuwa ndo watu matajiri kuliko matajiri wote Amerika nzima. Yeye alikuwa na access na information zao. Alikuwa anaenda na wahoji, ikisha ile information akaikusanya kwenye kitabu Think and Grow Rich, na vitabu vingi alikuwa anaandika. So huyo alikuwa ni curator. Mfano mwingine mzuri wa curator ni nani? Oprah Winfrey. Oprah Winfrey yeye alikuwa ana talk show yake, anawahoji watu wengine. Kwa hivyo anawakusanya wataalamu tofauti, ikisha anawahoji, na mpaka yeye mwenyewe akaja kuwa bilionea kwa kufanya hivyo. So kama wewe huna utaalamu, unaweza ukatafuta access ya wataalamu, unaweza ukaanzisha YouTube channel kama hii, ikisha ukaanza kuwahoji wataalamu. That's another way ya kuweza ukajiposition. Ikisha ukatafuta exclusive information, information ambayo haipatikani public, ukawa na rekodi kutoka kwa wale wataalamu, ukaanzisha platform, watu wakawa wanalipia ile platform yako. Na njia ya tatu ya kutengeneza pesa katika information business ni njia ambayo sio watu wengi wanafanya, lakini ukiitumia hii njia, this is very very powerful. It is very very powerful. Problem kubwa ambayo ipo sokoni sasa hivi, unakuta watu wanaingia sokoni wanajifanya wataalamu hali ya kuwa sio wataalamu, ikisha wanashangaa kwa nini watu hawataki kununua bidhaa au huduma kutoka kwao. This happens kwa sababu watu wana sense huyu mtu hajui lolote analozungumza, anajifanya anajua lakini hajui, and watu wanakuwa hawajengi trust na wewe. Lakini ukitumia formula hii, hii inaitwa the hero's journey, safari ya shujaa. Hiyo safari iko vipi? Tuseme wewe ni mnene na unataka kuingia soko la kupunguza unene. Huwezi ukaingia sokoni ukajifanya mtaalamu wa kuwasaidia watu kupunguza unene. Lakini kitu ambacho unaweza ukafanya, ukaanzisha YouTube channel kama hii, ukasema naanzisha YouTube channel hii kushare safari yangu ya kupungua uzito, na nitakuwa na share na nyinyi information exactly kitu gani na kitu gani nafanya katika kupungua uzito. Kama utapenda kushiriki katika safari, unaweza ukashiriki kwa namna mbili. Namna ya kwanza, unaweza ukashiriki kwa kusubscribe, kwa kuangalia video zangu, nitakuwa na post video kila siku. Au njia ya pili ambayo nimeanzisha group ya WhatsApp, ndani yake nitakuwa natoa details za ziada, mazoezi gani nimefanya exactly, nimefanya vipi, nimetumia supplements gani na lishe yangu, everything ninachofanya mimi nitakupatia wewe. Sasa when you do that, mtu tayari anakuona huyu mtu hajifanyi kuwa ni mtaalamu, ni huyu mtu kwenye safari. Now this is what's going to happen. Siku za mwanzo hakuna mtu atataka kukulipa. Ile group la WhatsApp unaweza ukasema utalipia labda hela ndogo tu, unaweza ukawacharge mwanzoni. Tunategemea kuwacharge watu 150,000 kwa mwezi, lakini tutaanza na shilingi 50,000 kwa mwezi. Now this is what's going to happen. Ukiwa consistent, kila siku unarusha video, unaelezea progress yako na unapima kilo na watu wanaona kilo zako. Yaani sio wewe unazungumza tu, unamwambia mtu fanya hivi fanya hivi, lakini wanaona wewe unafanya. Yaani watu watakuwa tayari kuwa nyuma yako kuliko wewe unakaa juu ya farasi, unasema you are on your high horse. Unakaa juu ya farasi unawaambia wanajeshi nenda rusha mshale, fanya hivi fanya hivi. So it's a very very powerful way ya kuweza kujenga following. Watu wanene watakuwa pamoja na wewe, wanapenda kuona story ya mtu kama wao ambaye anayehangaika kama wao, ikisha anashare ile experience yake. So that is the hero's journey. Kwa mimi nitafanya hii safari kwa siku 90, pengine malengo yangu ni kupungua kilo 15 au kilo 20, na utajiunga katika safari. So mwanzoni watu ambao wataingia katika group la kulipia watakuwa ni wachache mno, pengine mtu mmoja, wawili, watatu, hawazidi. Lakini baadaye, baada ya matokeo yako kuonekana, leo ni wiki ya kwanza nishapungua kilo 3. Ikisha mwisho wa video kasema kama utapata details za ziada, nimeanzisha group ambaye nitashare every day in detail vitu vya ziada ambavyo nafanya. Just utachangia 50,000 kuingia katika hiyo group.
I hope umefaidika na hii video. Comment kesho utapenda nizungumzie kitu gani, na kama umependa hii video basi utapenda video hii, njia tano za kutengeneza pesa mwaka huu. Tutaonana katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.